Kama haujaangalia part 1 mpaka part 8 ya filamu yetu, tafadhali angalia hizo kwanza ili uelewe kisa kizima cha stori yetu, alafu twenzetu. Upande wa pili, Yeji akiwa amekutana na marafiki zake wakiwa wanapata chakula. Yeji akawa yuko very disappointed kwa sababu anawaambia marafiki zake kwamba keki aliyomnunulia Jiwoo jamaa inaonekana kabisa hakuila na au hakuifurahia, kwa sababu namna alivyomjibu mjibu baada ya kumuuliza kuhusu keki haikumfurahisha. Kwenye baa ya Jiwoo akawa siku hiyo amewaruhusu wafanyakazi wake wote waende mapumziko kwa siku hiyo, lakini akamwambia Yang Hee kwamba wewe utabaki, naomba unitengenezee tambi. Yang Hee akufurahia bwana, lakini lengo la Jiwoo lilikuwa ni kumbakisha huyu mtoto mzuri na aweze kuspend time na yeye. Jamaa alikuwa na mbinu za kijeshi mbaya yani. Na wakati jamaa anakula sasa zile tambi zilizopikwa na Yang Hee, akaanza kumuuliza uliza maswali mbalimbali. Unajua jamaa anataka kumjua zaidi mtoto, na akaanza kumchimba na kumwambia kwamba ni kwa nini uliamua kumficha Kim Yong kuhusu wewe kufanya kazi kwenye baa yangu. Yang Hee ikabidi adanganye, akasema kwamba Kim Yong anafanya kazi ofisini kwa kaka yako na kaka yako ni bosi wake. Sasa sikutaka haya mambo ya kazi na undugu nini yaingiliane ingiliane hapo. Nikaona mambo yatakuwa mengi, nikaona bora nikaushe tu. Jiwoo akasema unaniongopea, lakini hapa karibuni nimeona umebadilika sana, tabia zako zimebadilika. Je, umetengeneza feelings? Una feelings za kimapenzi na mimi? Lakini Yang Hee alikuwa hana majibu na akaanza kujingatangata pale. Baadaye akasimama na kusema mimi nataka kuondoka, lakini Jiwoo akamwambia no, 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 usiondoke, nitakupeleka mimi na gari. Lakini Yang Hee akasema kweli, maana nitasevu vijipesa vyangu hapa kwa ajili ya kuchukulia basi. Wakiwa ndani ya gari, Jiwoo akiwa anamrudisha binti nyumbani, alimwangalia kwa madaa sana na matamanio yake yakazidi maradufu. Lakini Yang Hee alikuwa na hofu mwingi sana, alikaa kimya muda wote, na moyoni mwake alikuwa na hofu kwamba itakuwaje mimi na Jiwoo tukianzisha mahusiano. Walipofika nyumbani kwa Yang Hee, Jiwoo akamuuliza kwamba je, hapa nyumbani kwako unaishi na nani? Unaishi mwenyewe? Yang Hee akasema unajua tena, akaamua kudanganya upya kwamba ndiyo naishi mwenyewe. Hakutaka kabisa kumwambia Jiwoo kwamba anaishi pamoja na Kim Yong. Sasa muda huo Jiwoo akamwambia Yang Hee, naomba basi nikutoe out, twende tukapate kahawa kidogo. Lakini Yang Hee akasema hapana bwana. Lakini jamaa aliendelea kumshikashika vinywele vyake kichwani, na Yang Hee hakuwa comfortable kwa sababu alijua muda ule pale alipo mtu anaweza akamuona dakika yoyote, na hakukosea. Kim Yong akawa amechungulia dirishani bwana, akaona kila kitu kinachoendelea pale chini. Baadaye Yang Hee alivyoingia ndani akamkuta Kim Yong amekaa mezani akiwa anachezea chezea kompyuta yake, anafanya kazi sijui. Na Yang Hee alivyoingia ndani jamaa wala hakumsalimia, na Yang Hee akaona kabisa jamaa yuko kwenye mudi mbaya leo. Akamuuliza, vipi Kim Yong, uko sawa? Vipi habari ya kazi? Kim Yong alikuwa yamemfika hapa na hataki kabisa kusikiliza wala kuelewa. Akamuuliza moja kwa moja bila kuchanganya, bila kupiga kona kona, kwa nini unafanya kazi na Jiwoo na umenificha? Yang Hee alikuwa anakunywa maji, ghafla maji akataka kumpalia. Yang Hee akamwambia Kim Yong, nimefanya hivyo ni kweli, naomba unisamehe, lakini nimefanya hivyo kwa sababu ninajua haumpendi Jiwoo. Kakamkimbilia kama kawaida yake, kakaenda kumkumbatia, lakini Kim Yong alikuwa amemind mbaya, akakasukuma, kakashtuka na kenyewe bwana, kakasimama kwa mbali, kanashangaa nini kinachoendelea. Sasa muda huo wakati jamaa amekasirika, Yang Hee akamwomba msamaha sana, na jamaa akawa anataka kumwambia ukweli kwamba yeye ana feelings na yeye, lakini ile anataka tu kuongea kwamba Yang Hee, mimi nina feeling na wewe. Kengele ya mlangoni kagonga na kelele kasikia kwamba oya Kim Yong, ni mimi Son, na Son ni yule mdogo wake na Yang Hee. Oya, palichimbika mle ndani. Yang Hee hataki kabisa familia yake ijue kwamba yuko pale bado, na alishawadanganya kwamba yeye ameenda Paris. Ikabidi apambane, aanze kutafuta sehemu ya kujificha. Baadaye akaingia chooni na Kim Yong akaenda kufungua mlango. Alipofungua mlango, mshikaji akaingia ndani, na jamaa alikuwa amebanwa mkojo mbaya, anakimbilia anataka kwenda chooni, na kule chooni ndiko alikojificha nani? Yang Hee. Sasa Kim Yong alichokifanya akamwambia, oya sikia, usiende huko, girlfriend wangu yuko huko chooni, na akamuonesha sehemu nyingine ambayo anatakiwa kwenda. Hapo sasa Kim Yong akamtoa Yang Hee na kumwambia ondoka haraka, kaka yako asikuone. Yang Hee akatoka ndani bwana, akaanza kukimbia mtaani, anasema anaenda huko mabondeni, na anavyoendelea kukimbia Kim Yong anamwangalia dirishani na kumwambia kimbia zaidi haraka. Na baadaye Kim Yong akarudi ndani bwana na kuanza kukusanya nguo na vitu vyote vya Yang Hee anavificha. Muda huo huo mshikaji naye akawa ametoka chooni. Jamaa akamuuliza straight kwamba umekuja kufanya nini huku? Son akamwambia oya, nimeamua nije huku so kwa ajili ya kutafuta maisha bwana, na mimi nipambane kivyangu, si unajua tena mimi mtoto wa kiume. Na jamaa akamwambia tafadhali ninakuomba Kim Yong, wewe unaishi mwenyewe hapa na mimi nitapambana mpaka nipate kazi, nitaishi hapa kwako ndio nitaondoka. Yale maneno yalimkera Kim Yong mbaya, yani kwamba huyu vipi bwana kuja kuniharibia mimi, ndo nilikuwa nataka kufungua kwa dada yake hapa. Yang Hee akatoka moja kwa moja na kwenda kwenye kituo cha daladala ambapo akakaa pale na kuanza kufikiria nafanya nini. Lakini baadaye akili ikamjia kwamba kumbe kule store kwenye baa pale kuna coach ambalo mimi ninaweza nikaenda kabisa nikalala kwenye hilo coach. Akatoka pale na kwenda taratibu mdogo mdogo akanyata bwana. Lakini muda huo huo Jiwoo alikuwa anachezea paka bwana. Yule paka wa nani? Wa Yang Hee chumbani kwake, na akawa amesahau kabisa kuhusu uoga wake. Akaamua kuanza kutengeneza glasi, anazipanga panga hivi, anatengeneza tawa, na akamwambia yule paka, niite mimi daddy, niite baba. Upande wa pili Yang Hee akawa amefika pale kwenye nyumba bwana, akaanza kunyata, ananyata ananyata, anaangalia nani yupo ananiona. Baadaye akaenda moja kwa moja mpaka kwenye ile kochi akalala. Na ilipofika asubuhi sasa, akawa ameamka na kuanza kuchungulia nani ananiona. Alikuwa hataki kabisa mtu amuone. Sasa wakati anachungulia hivi bwana, alijua hamna mtu, lakini baadaye akamuona Jiwoo. Baada ya kujificha alivyokuwa mpuuzi udada, akaona six packs za mshikaji nini, akaanza kuzichungulia, anaziangalia anaziangalia mpaka jamaa akamkamata bwana. Alivyomkamata akafunga mlango haraka, akasema oh yo, nimeisha hapa. Na akaanza kufikiria kichwani mwake kwamba sijui nimwambie kwamba nimelala hapa hapa kwenye kochi au nimdanganye kwamba nimekuja asubuhi. Na alipofungua mlango tena kuchungulia chungulia hivi tena hakumuona tena Jiwoo. Basi akaamua atoke, akanatoka kwa kunyata ba. Ile anatoka, kumbe mshikaji alikuwa amejibanza karibu na mlango kabisa, alikuwa anamtegea tu, na bado kifua kiko wazi kabisa, kikapiga kelele yani. Na Jiwoo naye bwana, kile kikelele kikamtisha. Jiwoo akamuuliza, mbona leo sijakuelewa rafiki yangu? Yang Hee kama kawaida yake, mama uongo, kabidi adanganye tena kwamba leo nimewahi sana kuamka, nikajiuliza niendelee kulala au niwahi nije kufanya usafi, so nikaona bora nije zangu nifanye usafi ofisini. Na mshikaji kama kawaida akawa ameelewa, ameingia kwenye somo la uongo. Baadaye Yang Hee akaamua kupiga simu nyumbani kwa Kim Yong na kumuuliza vipi maendeleo huko. Kim Yong akamwambia kaka yako amesema atakuwepo hapa kwa siku kadhaa mpaka atakapopata kazi na kutafuta nyumba yake. Na Kim Yong akamuuliza sasa ulilala wapi? Yang Hee akaogopa kumwambia ukweli, akadanganya tena kama kawaida, mama muongo muongo, akadanganya tena akamwambia kwamba nililala kituo cha basi. Na Yang Hee akamwambia okay sawa, kuna kitu nataka kuniambia jana usiku. Kim Yong akasema usijali kuhusu hicho kitu, siku moja tukionana nitakuja kukuambia. Wakakata simu na jamaa akarudi kazini. Sasa Kim Yong akiwa ofisini akasikia watu upande wa pili wanamzungumzia mama yake Yeji, na mama yake Yeji kwamba alikuwa malaya nini, analiwa na watu wengine, na ndio maana hata baba yake Yeji alifariki baada ya mama kuwa na mambo mengi. Kim Yong akasema haya story sitaki kuyasikiliza, hebu ngoja nisepe eneo hili. Ila anageuka ili aondoke, akakutana sura kwa uso na Yeji. Jamaa akashindwa cha kuongea mbele ya Yeji. Na Yeji alikuwa na sura ya huzuni sana, kitu ambacho kilimfanya Kim Yong ajue kabisa kwamba Yeji na yeye amesikia kila kitu. Yeji akageuka na kuondoka. Kim Yong akamfuata bwana moja kwa moja mpaka kwenye rooftop ambako Yeji akawa ameenda kukaa kule ili apate hewa angalau maneno yale ya evaporate. Wakiwa kule juu, Kim Yong akamcomfort sana huyu binti na kumwambia achana na watu, mambo ya watu yaache yapite, na watu watakutesa, watakuzungumzia vibaya, mwisho wa siku hawana maana yoyote. Yeji akasema asante sana Kim Yong kwa maneno yako ya busara, lakini nina dili langu, naomba unisaidie. Naomba mimi na wewe tutengeneze timu moja hodari sana, na hii timu itakuwa ni kuwahusu Jiwoo pamoja na Yang Hee. Mimi nampenda sana Jiwoo na ninajua wewe unampenda Yang Hee. Sasa tufanye mpango wa kuwaachanisha hawa watu wawili. Na Yeji akaja na strategy ya kwanza, Akatoa tiketi mbili za kwenye concert ya muziki, akamwambia hizi tiketi chukua wewe, umchukue Yang Hee uende naye kwenye hiyo concert, na ukiwa kwenye concert hakikisha umemwambia ukweli wako kwamba unampenda. Upande wa pili huku baa hakuna wateja hata kidogo, na Jiwoo amekaa pale counter, kila akivuta draw ya hela hakuna kitu. Na Yang Hee akamwambia Jiwoo, nilikwambia rafiki yangu, baa ya mchana haifanyi kazi, watu walikuja tu siku ya kwanza kwa sababu ni siku ya kufungua, baa ni usiku. Maneno yale yakaanza kumwingia mshikaji kichwani na kuanza kufikiria. Basi Yang Hee akiwa nje analishalisha yule paka wake, Rosie akatokea, akawa amekuja na tiketi mbili za kwenda kwenye concert, na zile tiketi zilikuwa ni za daraja la juu mbaya, yani za bei kubwa. Na Rosie akamwambia kwamba aise, niliplani kwenda kwenye hii tamasha, hii concert na mume wangu, yani ex husband wangu, lakini haijawezekana, ndio maana nataka tuende mimi na wewe. Yang Hee akashangaa, Rosie ulishai kuolewa hadi ukaachika? Na Rosie akaanza kumuelezea kwamba mume wangu mwanzoni alikuwa ni mwanaume mzuri sana, nilimpenda na alinipenda sana, alinionyeshea mapenzi ya dhati, lakini baadaye akaanza kuchiti, anatoka na wanawake wengine, ndio maana tukaamua kuachana. Na akamwambia sasa kwamba hizi tiketi nilizokupa ninakuomba umchukue Jiwoo na wewe muende kwenye concert ya muziki, hakikisha unaenda naye. Yang Hee alikuwa hesitant mwanzoni, akawa Anajivutavuta, hakubali kubali, lakini Rose akamlazimisha akachukua tiketi. Basi kuna muda wakawa wamekaa kikao kwa ajili ya kujadili mambo ya baa yao, tunafanyaje ili baa yetu isonge mbele. Yang Hee akakazania pale pale kwamba baa hii inatakiwa iwe ya usiku, lakini Rose akaja na idea nyingine kwamba tufanye matangazo mengi, lakini pia tuongeze coupon za vinywaji vya bure kwa watu. Jiwoo kama kawaida yake, kwa sababu anaogopa usiku, kabidi akubaliane na Rose na kumwambia idea nzuri sana Rose. Yang Hee, nitakiwa ujifunze kwa Rose kuwa na idea nzuri nzuri. Basi siku hiyo wafanyakazi wote wakawa wanatumia muda huo kugawa flyers kwa watu wanaopita njiani kwamba jamani, karibuni, kuna coupon za bure hapa, coupon za bure. Sasa yule jirani yake mwenye baa ya pembeni yake naye akawa amechukua ile coupon, alivyoiona hasira zinampanda, eti coupon ya bure my foot, akaichana chana nini, lakini watu wengine walifurahia. Upande wa pili sasa, Yeji akiwa pamoja na Kimyong, mama yake Yeji akawa ametokea pale na gari moja kali sana. Dereva akashuka akafungua mlango. Mama yake akamwambia, naomba uingie kwenye gari, kuna mtu ninataka nikakukutanishe naye. Basi alikuwa hana sababu ya kukataa, akaingia kwenye gari akasema. Upande wa pili sasa, Yang Hee akiwa amekaa karibu na mto na anamsubiri mshikaji wake Kimyong ili amletee begi lake la nguo. Jamaa akawa amefika. Walikaa pale na kuanza kupiga story bwana. Lakini Kimyong akamuuliza, sasa hebu nipe plani yako. Yang Hee akasema, kwa kweli mimi sina plani yoyote kwa sasa, sielewi ninafanyaje. Kimyong akamwambia, usijali, tafuta apartment na mimi nitalipa kila kitu, wala wewe usijali chochote, nitakulipia. Jamaa anataka kuanza kuhudumia tena, si unajua tena vijana wa kiume. Yang Hee akamwambia, usijali, mimi nitadili na mambo yangu mwenyewe na kila kitu kitakuwa sawa upande wangu. Lakini wakati Kimyong anaendelea kukaa pale, akamuuliza Yang Hee, je, unampenda Jiwoo bosi wako? Yang Hee akasema, Kimyong, maswali gani hayo ambayo tumeanza kuulizana tena? Lakini Kimyong akamwambia, nimekuuliza swali, jibu ndio au hapana. Yang Hee akuwa Kimyong akajua kabisa kwamba ukimya huu maana yake ni kweli, huyu demu anampenda mshikaji. Akaondoka kwa hasira akasema. Lakini Yang Hee wala hakujua kwamba mshikaji ana feeling na yeye. Sasa upande wa pili, Yeji pamoja na mama yake wakiwa wamekaa mgawani wanasubiri huyo kijana afike. Akaingia kijana mmoja mtanashati yani. Ni kijana ambaye anatoka kwenye familia ya kitajiri mbaya. Na huyo kijana bi mkubwa alitaka aonane na Yeji ili Yeji amuone na hawa wawili waje waoane. Lakini Yeji hakumfurahia hata kidogo jamaa, kwa sababu mawazo yake na akili yake yote ipo kwa mwamba Jiwoo. Yeji akasimama na kusepa bwana. Bi mkubwa naye akasimama haraka na kwenda kumzuia kwamba we Yeji, hebu rudi hapa. Na alivyokutana pale, Yeji akamwambia, hivi mama, kitu gani ambacho uelewi? Mimi ninampenda Jiwoo na ni Jiwoo peke yake ndani ya moyo wangu. Hakuna mtu atakayenibadilisha mimi mapenzi yangu kwa Jiwoo. Na Yeji akamwambia mama yake kwamba mama, umezidi sana na kila siku unamwaccuse Jiwoo kwamba ndiye aliyemuua kaka yangu, lakini hapana, hajamuua mtoto wa watu, unamuonea. Na ninakwambia kwa taarifa yako, kila mtu ofisini anakwambia wewe ni malaya, unalala na kila mwanaume, na hiyo tabia yako kulala na wanaume ndiyo iliyomfanya mpaka baba akafariki. Maneno yale yalimchoma sana mama yake bwana, akakasirika, akamtia kibao bwana. Yeji akainuka na kusepa, akamwacha bi mkubwa amesimama pale pale. Sasa kimbembe ni kwa Yang Hee. Yang Hee usiku ule akaamua kwenda kulala hotelini, lakini akakumbuka kwamba hana hela yoyote ya kulipia hoteli, ikabidi achukue begi lake moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Jiwoo. Na alivyoingia pale baa kwao, akati ameingia tu akaanza kusikia steps zinashuka bwana kutoka gorofani, na alikuwa ni mwamba mwenyewe. Akakimbia bwana, kakajificha. Na Jiwoo alikuwa ameenda moja kwa moja mpaka upande wa baa ambako alimkuta Yeji akiwa amelala pale baa na amelewa na hataki kuondoka. Na Yeji alivyomuona Jiwoo amekuja, bwana we, akamkumbatia. Basi Jiwoo akawa amemtoa nje Yeji, na akati anamrudisha ili aende nyumbani kwao, Yeji huko njiani akawa ni kumkumbatia tu Jiwoo muda wote, na akamwambia Jiwoo, naomba uniambie mbele za watu kwamba unanipenda, hata kama unipendi naomba ukubali hivyo hivyo tu. Mara akakaa chini bwana. Kuna muda alivyokaa chini anamsubiri Jiwoo amsaidie, vijana wa hovyo wakaanza kumuona, mtoto mzuri yule pale anahangaika hangaika, amelewa kiasi kile, wanamsogelea mascavenger au mafisi tunawaita. Lakini baadaye ikabidi Jiwoo akamsaidia, na baada ya kuona amesaidiwa na Jiwoo, Yeji akaenda kumkumbatia tena Jiwoo. Jiwoo hakutaka kabisa kulumbana na Yeji pale, kwa sababu alijua kabisa huyu Yeji ni mpuuzi na nikitaka nigombane naye hapa ataniletea matatizo. Sasa cha kufanya, hebu mwache. Yang Hee alivyoondoka pale na kwenda kuchukua gari, Yeji so Jiwoo alivyoondoka pale na kwenda kuchukua gari, Yeji akaanza kukumbuka kipindi hiko wakiwa shuleni, watu wote, watoto wote shuleni walikuwa wanamsema vibaya na kumtania Jiwoo kwamba ni muuaji huyo, muuaji huyo, na Yeji yeye ndiye aliyesimama kidete kumpigania Jiwoo. Na wale vijana walitaka kumpiga tena Yeji, na walivyotaka tu kumpiga Jiwoo alitokea na kuwachapa, yani kuwachakaza mbaya, na hicho kitu ndio kilichomfanya kwamba Yeji aone kwamba Jiwoo ndiye mwanaume wake, kwa sababu alimprotect sana wakati na wakati mwingine akawa anakumbuka sana kuhusu vile vikombe walivyovitengeneza pamoja ambavyo vina Alama ya love. Sasa Jiwoo na yeye akiwa kwenye gari akana muwaza Yeji. Anambia Yeji vipi tabia zake hizo za ovyo. Lakini upande wa pili pia Yang Hee na yeye akawa ametoa tiketi zake na kichwani mwake akiwa anamfikiria sana Jiwoo kwamba I say, I can't wait kwenda na Jiwoo kwenye hii concert. Lakini pia upande wa pili hii ni noma kwa sababu naye Kim Yong akawa ametoa tiketi zake na kufikiria kwamba I say I can't wait kwenda kwenye concert na Yang Hee. Yang Hee anamuwaza Jiwoo, Kim Yong anamuwaza Yang Hee. Noma sana. Jamaa akawa na mawazo mbalimbali mbali, sababu alikuwa hajui ni kiasi gani atamwambia Yang Hee kuhusu zile ticket, na akakumbuka mwanzo kabisa ambapo Yang Hee alikuja kwa mara ya kwanza akitokea nyumbani kwao akiwa ameiba hela za mama yake, na anamwambia kwamba lengo langu ni kwenda Paris kwa ajili ya kwenda kujifunza upishi, ambapo Kim Yong yeye alichanganyikiwa, lakini alimpenda Yang Hee kulingana na kwamba Yang Hee alikuwa ni mchangamfu na aliamua kweli kweli kwenda kusomea upishi huko Paris, na akawa anaziangalia tiketi zake anajisema, da, ise nitamwambieje huyu mwanamke mimi kwamba oya twenzetu kwenye hii party, na isitoshe mwanamke mwenyewe anampenda yule mshikaji. Je, Yang Hee atakwenda kwenye concert na nani? Kim Yong au Jiwoo? Naomba tuandikie kwenye comment hapo chini nani atakaye kwenda kwenye concert na Yang Hee. Usisahau kusubscribe.